Just kill me. I'm not going.
Safari ya kurejea nyumbani kwa wakili na mwanasiasa mkakamavu Miguna Miguna inaendelea kupata pigo baada ya jingine kila uchao.
This attack. Look at how they have torn my clothes.
Kulingana na taarifa ambayo Miguna ameweka kwenye ukurasa wake wa Twitter, Miguna anadai kuzuru mataifa matano katika muda wa siku 3 tangu alipotoka nchini Canada. Mataifa hayo ni pamoja na Ujerumani, Austria, Ufaransa na Uswizi. Akitafuta mpenyo kutokana na ilani ya serikali kwamba asisafirishwe nchini au taifa lolote la Afrika.
Just fall down. Captain cannot fly.
Wakati mmoja Miguna alifanikiwa na hata kuabiri ndege nchini Ufaransa, ambamo hata alipiga picha na kuchapisha picha kwenye mtandao wake wa Twitter akisema alikuwa njiani kurejea Nairobi kabla ya kushushwa.
I strongly oppose.
Masaibu ya Miguna yalimfanya wakili wake Dkt John Khaminwa kurejea mahakamani baada ya agizo la kumruhusu Miguna kuingia nchini lililotolewa na Jaji Weldon Korir Jumatatu kukosa kuheshimiwa.
My lord, this game of hide and seek, the game of trying to shift blame that is so and so who is doing what and so on, is wholly unacceptable.
We do not know why he has not been able to travel, why he's not in Kenya. It is up to him. He's an adult.
Na hii leo jaji huyo akatoa maagizo.
Considering the urgency of this matter, I direct that the respondents file their response to the petitioner's application dated 31st of December 2012 for the close of business tomorrow, that is on 9th of January 2020.
Hayo yanajiri huku msemaji wa serikali Cyrus Oguna akiitetea vikali serikali kwamba kinachomwandama wakili huyo ni vituko alivyozua Machi mwaka wa 2018 katika uwanja wa ndege wa JKIA.
I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding.
Sokomoko za Miguna sasa zinaonekana kuchukua mkondo wa kisiasa, huku mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akijitokeza kumtetea na kumlaumu kinara wa upinzani Raila Odinga kwa masaibu anayopitia Miguna.
I want to consult the family and we start a pay bill to at least buy food for him. In the European capitals. You know it is winter there. The weather is not very good. So I want to tell Mr. President and the Right Honorable Prime Minister, please think about the weather in Europe.
Matamanio ya Miguna kurudi nchini bado inaendelea kukumbwa na changamoto si haba, huku swali kubwa ni je, nani anasababisha kinachomzingira Miguna? Lenox Sengre, Runinga K24 katika mahakama ya Milimani, Nairobi.